Masanja Television.
Okay, niko na mmoja wako hapa. Bwana, ni habari vipi?
Safi kabisa, kwema.
Fresh, uko poa?
Mungu anasaidia.
Okay, sawa. Labda tuzungumzie tuko bado tuko katika siku za Valentine. Labda kwako imekaaje?
Mimi Valentine imepita vizuri. Kwanza nimeoa. Nashukuru hii ndio Valentine ya kwanza nafurahia nikiwa naifurahia nikiwa ndani ya ndoa. Shehe Valentine afu ukiwa kwenye ndoa, ndoa tamu bwana. Yani ndio kwa mara ya kwanza nilifarijika kuwa na mwenzi wangu.
Labda nilijaribu kupitia katika page ya Masanja Mkandamizaji, aliandika kwamba Valentine Day ni kama ni siku ya wakaandika wapendanao, ngono zembe, I love you fake, mimba zinazokataliwa, maambukizi mapya na mambo mengine. Labda kwa upande wako hiyo unaona imekaaje? Wewe unaizungumziaje? Ni kweli?
Ni kweli kwa sababu ukiangalia jana mimi kila rafiki yangu nilikuwa nampigia simu Swaiba, simu yake iko busy. Na ukiangalia booking jana za hoteli na sehemu zenye migahawa, watoto wa kike kuna waliofurahi na kuna walioumia. Waliofurahi walibahatika kuwa na wenzi wao, walioumia waliodanganywa, waliochezewa, waliodhihakiwa. Manake jana wameujua ukweli kuwa wao wanachezewa, kwa sababu hakuna dhambi mbaya, hakuna kitu kinauma duniani kama ukagundua kwa wewe kwa mtu fulani huna thamani. Jana watoto wa kike wengi wamelia, na jana hiyo mimba za aina nyingi zimetunga ambazo zitakuwa hazina wazazi wawili.
Kwa hiyo nadhani kwa uelewa wako asilimia kubwa ya watu wanaitumia Valentine kama ni siku ya anasa na si kitu kingine kama upendo unavyodhani.
Unajua watu bado hawajajua Valentine's. Valentine's unajua ni mtu huko kwetu, kuna historia ya mtu ndio ikaja Valentine's. Sasa siku Valentine's ndio maana watu wapumbavu, wasanii wapumbavu ambao hawajielewi wanawaza Valentine kubeba maua, rangi nyekundu, sijui machokoleti, manini unaenda kufanya. Hiyo sio maana ya Valentine's. Yaani sisi tumeikremisha na Mungu atusamehe kwa kweli. Hasa wasanii wa Kitanzania wa Afrika ndio bure hopeless. Yaani mtu kubwa analofanya, anavaa nguo nyekundu, atakubebesha midude mekundu kibao, wakati ungeweza kutumia siku ya Valentine's kutathmini upendo wako kwa mwenzi wako. Jitathmini, je, pendo langu mimi kukupenda wewe kuna faida? Toka nimeanza kukupenda katika maisha yako nimebadilisha kitu? Toka umeanza kuwa na mimi kuna changes zozote katika maisha yako? Ukiona hakuna, lazima ujitathmini, either atafute mwingine au utafute mwingine. Ukiona upo kwenye mahusiano na mtu miezi 6 hakuna changes, tunasema side effect. Yaani mimi sijakupa effect yoyote, hayo sio mahusiano. Ndio maana siku ya Valentine ibidi mtu ukae na mwenzi wako, bwana, toka umekuwa na mimi una faida yote umeipata? Lakini wabongo, watu ma celebrity, anamuuliza mwenzie, toka umekuwa na mimi umeona umepata followers wengi, umeona followers umepata wengi. Yaani ndio mtu anakaa na tathmini na mwenzie, anamnunulia na maua, utapata followers zaidi. Sio kwenye Valentine's Day watu mnachukuana kukutana, mnachukuana kukutana, kukutana. Watu ndio walichokifanya siku ya jana. Mimi nimemnunulia mke wangu pipi ya ivory, mfuko mmoja ule, lakini ule mfuko na pipi 99. Nilimwambia katika pipi 99 utakapokula ukifika kwenye pipi ya 50, nataka niwe nimefanya investment kubwa kwako. Umeona? Kwa sababu mimi kila jioni nitakuwa nazihesabu. Nataka niache alama kwenye maisha yake.
Lakini pia nimeona mmezungumzia zaidi na mmelitilia mkazo swala zima la matumizi ya mitandao ya kijamii. Okay, sasa tuje hapo. Ukiangalia sasa hivi asilimia kubwa tuje kwa wasanii na hasa nyinyi ambao tasnia na kioo cha jamii, matumizi ya mitandao ya kijamii kidogo yamekaa vile yanayumba kidogo, kila mmoja anatumia kwa namna yake, lakini unakuta asilimia kubwa inakuwa hayapo kimaadili zaidi kwa baadhi yenu. Na nyinyi kama mkiwa ndo watazamaji wakuu wa sisi wananchi kuangalia nyinyi kama kioo cha jamii, labda hiyo unazungumziaje kwa upande wako?
Kwanza hapa ndio ujue kuwa jambo lote unalofanya hata liwe kwa udogo upi, fanya lenye kuleta tija. Fanya lenye kuleta tija. Mimi sikudhani kama watu wanaweza wakanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii hata siku moja. Lakini walikuja kunionyesha post ambayo nilipost, nilibadilisha maisha ya mtu. Lakini mimi nilisema nilifanya kawaida tu. Sasa hii ndio vijana inabidi tujifunze matumizi sahihi ya mitandao ya jamii. Usiposti matumizi ya kijamii kwenye mitandao kuwahadaa watu, kuwadanganya watu, kuwalaghai watu. Hatuwaonyeshi ukweli watu, hatuwaambii ukweli watu. Hatuwaambii ukweli, tunadanganya. Waambie watu kuna maisha ya halali na maisha feki. Leo unapiga picha kila siku upo kwenye mahoteli. Leo unapiga picha kila siku unakula vizuri. Leo unapiga picha kila siku wewe upo unavaa vizuri. Ndugu yangu, wewe huvai kaptula wewe? Hukosi hela ya kula wewe? Ni kweli? Sasa ukiwa unaishi real, Watu watakuja kufanya investment. Mimi niko real, ndio maana unaona kampuni kubwa kama hii imekuja kuinvest kwangu. Niko real na wana imani ninachovifanya vitasaidia jamii, nitaibadilisha jamii.
Sasa unadhani umaarufu wako wa kuzungumza, kuweka bayana vitu vya watu mbalimbali na mambo yako, hiyo ndio imekuwa kigezo cha wewe kupata udhamini huu mkubwa?
Hapana. Kigezo kikubwa jinsi gani nimeibadilisha jamii. Jinsi gani kitu ninachokipost au kitu ninachokifanya kina effect nzuri kwa jamii. Leo mimi kuna msichana sijui labda yuko Tandahimba huko na Viankuru, yupo na mawazo ya mahusiano, lakini na post kitu anaangalia, nimempa ushauri, ameondokana na lile swala lake. Unafikiri hiyo sijambadilisha jamii? Kwa sasa kampuni kama hii nitatumia uwezo wangu ya kuwaelimisha watu umuhimu wa insurance. Mimi mwenyewe sina utamaduni kweli wa insurance, nimuogope Mungu. Kwa hiyo nitajitahidi sasa kuigawa hii elimu kwa Watanzania, watu wajue umuhimu wa insurance. Tunaposema insurance ina faida gani? Na ndio kazi yangu nitakayoanza nayo.
Tuje kwenye swala tukazie pale kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona wasanii wengi wakiposti picha sasa katika kuweka, wengine wakikashifu na kusifia. Hapa juzi kati tukiangalia kwenye post ya Dudu Baya, akamposti mmoja kati ya watangazaji wa radio fulani akaandika caption kali sana ya matusi pale kati. Nadhani utakuwa umeipitia kwa sababu ni mmoja kati ya watafiti wakubwa. Labda hiyo wewe baada ya kuona kile kitendo ulikichukuliaje au umekiapply vipi?
Unajua, ndio maana nasema sisi Watanzania tusio walimbukeni. Nchi za jirani Kenya wameshabadilika. Kutumia lugha kali, matusi. Usifikiri unamdhihaki yule unayemtukana. Wewe watu wanakutathmini, unaona akili uliokuwa nayo. Yaani mtu anasema huyu kumbe ndo akili yake, ndo mwisho wa kufikiri. Kwa hiyo sasa sisi tunajuaga vile ukimtukana mtu, ndio maana mimi uzuri wangu sisomagi comment. Ukitukana sioni. Kwa hiyo pale mtu anayesoma comment anasema kumbe huyu naye hana akili kumbe. Unajua mtu kushangaa, he, fulani kumbe naye huna akili eh? Utasemaje tu mwenzio halioni? Kwa hiyo sasa mimi huwa nachekaga ila naumia, tunashindwa kutumia mitandao ya kijamii kwa maendeleo. Tunashindwa kutumia mitandao ya jamii kujiletea riziki, faida. Shekhe, utakufa utaacha. Marehemu Zila amekufa, ameacha followers wangapi? Viewership wangapi? Like ngapi? Comment ngapi? Aendi nazo zile. Tutakuwa tunaziangalia tu hivi. Tutakuwa tunaziangalia tu.
Ushauri unamshauri nini sasa kulingana na ile caption ambayo umeitumia, ambapo kwa sasa hivi kidogo ina ashiki na bado haijafutwa na iko na lugha kali za matusi? Wewe unashauri nini, unamshauri nini Dudu Baya?
Ajitathmini, amrudie Mungu. Ajitathmini, na raha ya kujitathmini uwe peke yako chumbani. Mimi ningeweza kumshauri aingie chumbani. Chumbani kwake akae peke yake. Azime simu, azime TV, azime redio. Azime kila kitu, alafu ajitathmini. My brother, jitathmini. Ukijitathmini lazima uwe na unyenyekevu, jua Mungu yupo. Akishajitathmini na dakika 10, aende kwenye kile alichokipost, aangalie yuko sahihi. Afanye tu hivyo.
Sawa sawa. Tumalizie, ni mtu ambaye una mzungumzaji na unajua vitu vingi zaidi, hasa tuje kwa wasanii upande mwingine. Hii vipi inatokana na nini zaidi? Labda ni mfuatiliaji mzuri wa kila maisha kila mmoja, au ni mtu ambaye mwenye kali ya kuzungumza kwa kila mtu, kwa sababu mkoa ni msemaji sana na wewe nimekupa maarufu zaidi ya sasa kuzungumzia maisha ya watu na vitu kama vile pale. Hii unaizungumziaje?
Shekhe, unaona mimi natembea kutwa na vitabu, hichi kitabu changu. Mimi ninapoona kitu ninachokifanya na relate na vitu ninavyovisoma. Kitabu kimeandikwaje? Tough times never last, but tough people do. Kwa watu wanachokisoma, nikirudi kwenye kitabu naona kabisa huyu anapotea. Nakwambia. Kwa sababu unachokifanya hakilasti, lakini ukifanya jambo zuri utalasti. Ukiwa strong lazima utaendelea kuwa strong tu. Kwa hiyo mimi msomaji wa vitabu lazima niwaambie. Nisipokuambia mimi nani atakwambia? Watu wameumbwa kiunafiki. Mtu unaweza ukafanya jambo unapotea, mtu akwambia ah, mwanangu umetisha, pambana. Hiyo kwenyewe kumbe unaenda kupotea. Mimi rafiki yangu amekuja, nataka nianze kugombea kuingia kwenye siasa, ni sasa hivi kwa sababu nilipata nikiwa na watu kama nyinyi, nataka niingie kwenye siasa. Nikamwambia unapotea. Unapotea, rudi kwenu, kama hujasoma kasome au nenda kalime. Siasa sio ya kwako. Akanunia. Baada ya miaka miwili amerudi sasa hivi ananishukuru.
Masanja Television, we do gospel.